Mimi ninaitwa Dr. Joseph Kizito Mhagama, ni mbunge wa jimbo la Madaba na ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria. Nje ya shughuli zangu za ubunge nina interest sana na shughuli za kilimo na ninaendesha taasisi ambayo inaitwa Ruvuma Commercialization and Diversification of Agriculture. Hii ni shirika lisilo la kiserikali ambalo linafanya kazi karibu nchi nzima, na leo tulikuwa na kikao cha tathmini ya utekelezaji wa mradi ambao tunautekeleza kwa maeneo ya Kigoma, Kagera, Rukwa na Katavi. Ni mradi ambao unafadhiliwa na shirika la AGRA na kwa kushirikiana na CIMMYT. Tunaelekea mwishoni mwa mwaka na tupo kwenye kikao cha tathmini. Tumeanza jana na leo tumeendelea. Pamoja na tathmini, tulikuwa na shughuli ya kuangalia sera zinazohusu masuala ya mbegu, kuona namna gani zinaweza zikaboreshwa ili kuweza kuiwezesha sekta kukua kwa haraka zaidi. Miongoni mwa mambo ambayo yamejitokeza, kwanza ni mafanikio makubwa ya utekelezaji wa mradi huu. Kwa sehemu kubwa tumefikia wakulima wengi zaidi ya 200,000 katika kipindi cha miezi 7, na tumefikia wasambazaji wa pembejeo zaidi ya 1,000 na zaidi. Tumefikia tunasema wakulima viongozi tunaita VBAs ni zaidi ya 1,500. Kwa mafanikio ni makubwa sana. Kitu ambacho nilikuwa nimekicomment wakati wa tathmini ni kwamba Tanzania tumejaliwa kupata vijana wengi wazuri wenye taaluma ya kilimo, wanasimamia miradi hii vizuri sana, lakini changamoto yetu wa Tanzania wengi ni uwezo wa kufanya mawasiliano, communication skills. Kwa leo kwenye tathmini yetu nilikuwa najaribu kuwaelekeza vijana umuhimu wa kuwekeza kwenye lugha. Sio lugha tu kwa maana ya lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili, lakini pia namna gani unawasiliana na wenzako, namna gani unawasiliana na wadau, namna gani unajenga mahusiano kwa namna ambayo inakuwezesha wewe kufikia malengo yako ya kibinafsi, lakini malengo ya kitaasisi, lakini kama taifa malengo ya taifa letu. Nilipiweka mkazo kwenye lugha ya Kiingereza. Ni muhimu sana vijana wetu wakajikita sana pia kusoma lugha za kigeni ikiwemo hii Kiingereza, kwa sababu pamoja na kwamba tunafanya shughuli za kilimo, tunafanya kazi na wakulima, lakini hatufanyi kazi peke yetu, tunafanya kazi na wadau wengine ambao wanataka kujua, wangependa kujua nini tunafanya na namna gani tunafanya. Pale tunaposhindwa kujieleza inakuwa ni changamoto kubwa sana. Nimeweka pia mkazo kwenye kufanya kilimo chetu kiwe cha kidijitali. Tuna vijana kama watatu wameibuka vizuri, tulianza nao mwaka jana kutoa suluhu la matumizi ya kidijitali kwenye kilimo. Wamefaulu kwa kiwango kikubwa sana na sasa wanafanya kazi zaidi ya wanafanya kazi mikoa minne, na kuanzia Januari tunaongezea mkoa mmoja ambako wameweza kutengeneza a platform, mtandao ambao unawajumuisha wakulima wote, wasambazaji wa mbolea wote, wakulima viongozi wote, lakini makampuni ya mbegu. Kwa hiyo mkulima akitaka mbegu, akitaka mbolea, akitaka huduma yote anaipata kwa mifumo ambayo ni rahisi na ya kimtandao. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo yamejitokeza na ninashukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Na huu mradi ni wa miaka mingapi?
Ule mradi wa kwanza tumekuwa tunatekeleza miradi mingi yenye vipindi tofauti tofauti. Tumekuwa na miradi ya miaka 3, miaka 2, miaka 3, 2. Lakini huu mradi mahususi ni ulikuwa miezi 7, tumeanza mwezi wa 4, tunamaliza mwezi wa 12, lakini tumeufanya kwa kiwango cha ufanisi wa hali ya juu. Tunategemea tutaanza mradi mwingine mwezi Januari kwa miezi kama 12 kwa ajili ya maeneo hayo yote ya Kigoma na Kagera, kwa sababu ndio maeneo ambayo tumepeleka sana nguvu. Na sababu gani zilizotufanya tupeleke nguvu zaidi Kigoma na Kagera pamoja na Katavi na Rukwa ni kwa sababu hii eneo lina fursa pana ya masoko ya bidhaa za kilimo. Tuna nchi ya Kongo, tuna nchi ya Burundi, tuna Rwanda. Hizi nchi zote zinahitaji chakula. Na hizi nchi kwa kawaida kwa muda mrefu hazijawa na utengamavu kisiasa, kiuchumi, kwa zinahitaji supply ya chakula kingi kutoka kwetu. Kwa kama tunataka kuwa transform, kama tunataka tuwawezeshe wakulima wetu vizuri, ni vizuri tukaongeza nguvu kuwekeza kwenye mikoa ile ambayo itaweza chakula chake kikaweza kununuliwa kwa urahisi zaidi kuliko hata mikoa hii ya kati.
Jina naitwa Jackson Lumbagi, mimi ni msimamizi wa mradi unaowawezesha wakulima kuwezesha jinsi ya upatikanaji wa pembejeo bora za kilimo pamoja na teknolojia ya kupunguza upotevu wa mazao. Huu mradi una mikoa minne ambao ni Rukwa, Katavi, Kigoma na Kagera. Na katika mradi tunatekeleza mashirika manne, kwamba kuna watu ambao wanatoa elimu ya ugani ambao wanaitwa Nyakitonto Youth for Development, wao wakitokea Kigoma na wanafanya kazi kwenye mikoa miwili ya Kagera na Kigoma. Lakini pia kwenye mkoa wa Rukwa na Katavi tuna Baraza la Kilimo Tanzania, wao pia wanatoa elimu ya ugani kwa wakulima pamoja na wakulima viongozi. Na sisi kama Rukodia tunarahisisha, tunaweka mfumo mzuri wa upatikanaji wa pembejeo bora za kilimo kwa maana kwamba ya mbegu pamoja na mbolea. Lakini pia tuna wenzetu wanaitwa Speak Agro, wao wamesimama kwenye upande wa masoko kwamba baada ya watu kupewa elimu juu ya uzalishaji kwa kutumia pembejeo bora za kilimo, pia kuwatafutia masoko ya hayo mazao baada ya kuuza. Na leo, siku ya leo hapa tulikuwa na kikao cha kuangalia zile sera ambazo tunaweza tukaziboresha kwa ajili ya kupata matokeo chanya kwenye sekta ya kilimo. Tulikuwa tunaangalia jinsi gani kwenye huu mfumo wa upatikanaji wa pembejeo bora za kilimo, jinsi gani tunaweza tukafanya tukahakikisha kwamba upatikanaji wa mbolea na mbegu ukawa rahisi zaidi. Kwa sababu unakuta kuna wale wauzaji wa pembejeo za kilimo kule vijijini mitaji yao midogo, lakini kwa sheria za serikali au sera za serikali inasema huyu mtu lazima awe amepata mafunzo ya mbolea, mafunzo ya mbegu pamoja na mafunzo ya viuatilifu. Sasa mafunzo yote haya yana gharama tofauti. Mfano tu kwenye mbegu anatakiwa alipe 150,000. Kwenye viuatilifu anatakiwa alipe 450,000. Sasa unakuta hizo gharama ni kubwa, watu wanashindwa kuzimudu. Kwa hiyo tukaona katika maoni waliotoa baadhi ya wadau wakasema ni bora hizi taasisi tatu za kiserikali wangeweka gharama ndogo na yakatolewa mafunzo kwa wakati mmoja, kwa sababu kila mafunzo anachukua karibia wiki nzima. Kwa hiyo kama mtu mmoja anaenda kupata haya mafunzo, ina maana yote kwa wakati mmoja wiki tatu nzima anakuwa maduka wamefunga. Kwa hiyo yule mkulima ambaye atahitaji hizo pembejeo bora za kilimo hawezi kuzipata kwa sababu maduka yamefungwa. Lakini pia tulikuwa tunaangalia jinsi gani ya kuwezesha hizi baadhi ya mbegu zote zinazalishwa hapa hapa nchini, tukiachana zile ambazo zinatoka nje. Wakati mwingine unakuta tabia ya nchi zinatofautiana hizi nchi, kwa unaweza ukachukua mbegu ikaja isifanye vizuri na haijafanywa majaribio ya kutosha. Kwa hiyo hivyo ni vitu baadhi ya sera na maoni ambayo watu wameyatoa.
Ushauri wako kwa vijana kushiriki katika sekta ya kilimo?
Sasa kwa sasa hivi tukija kuangalia katika dunia yetu kuna mabadiliko makubwa ya tabia ya nchi, lakini tumshukuru Mungu kwa sababu sisi Tanzania tumebarikiwa kuwa na maeneo makubwa, lakini pia hali yetu bado haijabadilika kwa kiasi kikubwa. Hivyo nashauri vijana wangejikita zaidi kwenye kilimo, kwa maana kwamba sasa ni sekta ambayo inaonekana inakuwa kwa kasi na nchi jirani nyingi zinahitaji mazao kutoka kwetu. Kwa hiyo hii ni fursa kama fursa nyingine. Tuachane na ile zana potofu kusema kwamba kilimo kinachukua muda mrefu kuona matunda yake. Lakini kwa sasa hivi kilimo kwa kweli ni kitu kikubwa sana, kinahitajika sana. Ukiangalia sisi kwa maana ukanda hii mikoa nilosema tunafanya hiyo miradi Rukwa, Katavi na Kigoma, tuko karibu sana na nchi jirani na kule kuna mahitaji makubwa sana ya chakula. Hivyo tukijikita zaidi kwenye chakula tutaondoa hili tatizo la chakula ndani ya nchi, lakini pia tutaweza kuuza, kuongeza kipato chetu kwa kuuza nchi jirani.